Bwana Yesu asifiwe. Na nashukuru umenikumbusha. Unajua wakati mwingine huwa najisahau. Nilikuwa najisahau. Leo umenikumbusha na umenibana. Vipindi kama hivi, na tayari Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ametoa salamu kwa wote wa Tanzania kutoa heri, baraka na kutakia mema kwa siku kuu hii kubwa sana duniani na katika taifa letu, sio tu kwa waamini wa Kristo bali kwa Watanzania wote. Na mimi nikiwa mwakilishi wake, mwakilishi wa rais na sio rais mwingine, Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika mkoa wa Singida, na kwa dhamana hiyo mimi ndio rais wa mkoa wa Singida. Kwa uaminifu ninafikisha kwenu salamu hizo, na kwa kuwa nimesimama hapa, basi ninazifikisha salamu hizo kwa wana wa Singida wote. Mheshimiwa Rais anawapa heri ya sikukuu ya Christmas wana Singida wote. Serikali yetu haina dini, na ni vizuri tumekuwa na serikali isiyo na dini. Hata hivyo, kwa namna ya kipekee serikali hii inaheshimu sana dini za Watanzania wote, dini za wana Singida wote. Na ndio maana hata katika wimbo wetu wa taifa ambao kwa namna ya kipekee ni dua, ni sala, kuna maneno yanasema, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Kwa hiyo serikali ya Tanzania inajua na inatambua kwamba kuna Mungu, na Mungu huyo ndiye aliyewakusanya hapa leo, lakini pia amewakusanya Wakristo wote katika nyumba mbalimbali za ibada, na ni Mungu huyo ndiye ambaye ametupa hakikisho la usalama wetu wa Tanzania. Kwa kuwa serikali inajua hilo, kwa hiyo inaheshimu sana serikali ya Tanzania, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaheshimu sana ibada mbalimbali ambazo zimefanyika katika ratiba na kalenda yote ya sikukuu hii kubwa sana ya adhimisho la kuzaliwa kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Serikali ina faraja sana inapoona Watanzania wameelekea katika nyumba za ibada na kuabudu. Faraja kubwa hiyo inatokana na kwamba ni sisi ambao tumekuja katika nyumba hizi za ibada, ni sisi ambao tumepewa neno la Mungu, Ni sisi ambao tunaadhimisha na kushangilia kwamba Yesu amezaliwa, kwa hiyo tuko salama. Ni sisi ambao ndio tunalitengeneza taifa hili, na ni sisi ambao tunatumika katika utumishi wa aina mbalimbali katika serikali hii na katika taifa hili. Malezi mema ambayo tunapata katika dini zetu na nyumba zetu za ibada, malezi hayo ndiyo ambayo yanatakiwa yatushikilie vema katika kulitumikia taifa hili, lakini pia katika kulitambua na kuliishi taifa hili na kumshukuru Mungu kwamba ametupa taifa la Tanzania ambalo ni taifa jema sana. Bwana, mimi nitapeleka taarifa kwamba nilikuwepo, niliona na nilishuhudia, nilisikia, na hakika nitakuwa mmoja wa watakaozingatia yale ambayo tumeelekezwa leo. Lakini kwa kuwa ndio hayo maelekezo katika makanisa yote, basi na maana kwamba ni maelekezo kwa taifa lote. Narudia, ni faraja kubwa sana kwa serikali, ni faraja kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli anapojua kwamba Wakristo wa Kianglikana na Wakristo wote katika adhimisho hili takatifu la kuzaliwa kwa Mkombozi, ni hakikisho kwamba Waanglikana watakuwa pamoja naye, Wakristo watakuwa pamoja naye, lakini wote ambao wanamwogopa Mungu na wanamjua Mungu watakuwa pamoja na Mheshimiwa Rais anaposimama na kuelekea katika utumishi wake kwa wananchi wa Tanzania katika miaka 5 ya kipindi cha pili cha awamu ya 5 ya uongozi wake. Yesu akiwepo pamoja nasi, hatutakuwa ni watu wa vurugu. Hatutamkatisha tamaa rais. Hatutamkwaza Mheshimiwa Rais. Wakati wote tutasimama katika kweli, na hiyo kweli wakati wote ndiyo anaitaka kuiona Mheshimiwa Rais kwa Watanzania. Na wakati wote tutamwombea ili aweze kuenenda katika yale ambayo Mungu amemtuma kuyafanya kwa Tanzania. Hatutakuwa ni kwa watu wa kulalamika, maana Yesu hajazaliwa kwetu ili tulalamike. Yesu amezaliwa ili tuijue kweli, na kweli hiyo ituweke huru. Ni kweli hiyo ndiyo itakayotukumbusha kwamba mvua zinanyesha. Sio mvua za karaha, sio mvua za kulaani. Maana ona sasa mvua inanyesha. Ndugu zangu, tumeulizia Dodoma hakuna mvua, kuna jua kali kali. Mama Canon, umetoka Dodoma, hakuna mvua tena, jua ni kali, ni kali kweli. Nimeambiwa hata kuna mikoa jirani hapa hakuna mvua. Watu wanashangaa.
Inakuwaje mvua inyeshe Singida? Singida ambayo ilisemwa kwamba ni kame, Singida ya njaa, Singida maskini. Inakuwaje mvua inyeshe Singida isinyeshe maeneo mengine? Kwa kuwa Yesu amezaliwa na tumeambiwa kwamba atukomboe, atuweke huru, basi atatuweka huru hata katika kutafsiri neema na baraka ya mvua hizi zinazonyesha. Kuna eneo la kanisa ambayo tutangaziwa kwamba tunaweza kwenda kuomba, na njia mojawapo ya kulitunza, omba nusu eka ukitaka eka moja. Kuna watu hapa hawajaenda kuomba, alafu wamekaa ukiwaambia tulime, hata tuwe na viazi tu nusu eka, anakuambia mimi sina ardhi. Lakini kanisa limetuita, limetualika, twendeni. Usitafute eka 10, usitafute eka 3, usitafute hata eka 2. Tafuta nusu eka, tafuta eka moja, lima kilimo bora na utafanikiwa. Wale ambao tunakosa hata sadaka, tena kwenye sadaka hivi, sijui kwa nini tu leo nilitupa jicho mahali wakati fulani, kuna mtu ametoa sadaka anarusha namna hii, anatupa te. Alafu na kwa bahati mbaya sasa ilikuwa inawezekana ikawa ni 500, Mungu anisamee, lakini ilisikika. Hapana, tusio tunatupa sadaka, tusio tunarusha sadaka. Hiyo hiyo ulio nayo itoe kwa heshima, itoe kwa uadilifu. Hicho hicho kiwango hicho hicho ulicho nacho kitafanya mambo makubwa, kwa sababu sadaka umfanya Mungu afungue macho yake na masikio yake kuangalia ni nani huyu anayemtolea sadaka. Na ni kitu pekee ambacho ndio tumepewa haki ya kumjaribu Mungu. Ni jaribuni. Kwa hiyo hiyo uliotoa, Mungu anasema nijaribu, alafu uone kama sitakufungulia milango na madirisha kwa kipimo cha Sasa kama Mungu ana ahadi kubwa sana, basi tumtolee kwa heshima. Tuwafundishe pia watoto wetu, maana mlee mtoto katika njia impasayo. Tuwafundishe hata watoto wetu na wajukuu zetu namna ya kutoa. Naona na wengine nao wanakwenda wanatupa namna hii. Hapa kwa unyenyekevu, mkono wa kushoto usione mkono wa kulia unatoa nini. Alafu nenda iweke ile sadaka yako, utaona kitu ambacho Mungu atatufanyia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, tuna nchi nzuri sana Tanzania. Msisahau. Ni kwa namna ambavyo Mheshimiwa Magufuli alimheshimu Mungu huyo, huyu Mungu wenu, Mungu huyu wa Krismasi, Mungu huyu aliyeruhusu mwanae kugeuka tena akajifanya mtu, na leo tuna adhimisho la kuzaliwa kwake Yesu. Huyu Mungu huyu ndio alimwelekeza Mheshimiwa Magufuli atuambie tuombe, na watumishi wa Mungu, dini na madhehebu mbalimbali wakaomba. Siku tatu, kakaa tena siku tatu za kushukuru. Ni kweli duniani korona ipo. Ipo. Vuka tu hapa Kenya, ipo. Vuka tu hapa Uganda, Burundi, korona ipo. Lakini Tanzania haipo.
Haipo. Na usitake kutumiwa na mabeberu na wengine uilete korona. Hatuhitaji hata chanjo ya korona, kwa sababu sisi tuna chanjo kutoka madhabahu ya mbinguni. Alafu unatafuta chanjo ya nini wakati ambapo korona haipo? Si unajitafutia shida? Si hatuhitaji chanjo, maana korona haipo na haipo kweli. Haipo. Sasa hivi tu tujipange na yale magonjwa mengine pia yatoweke kwa jina la Yesu. Sasa mtu tuleteletee hapa, hatuhitaji chanjo. Na ninalisema hili kwa sababu nimesema serikali ina faraja kubwa sana kwa hili, maana sisi watumishi, watendaji na wataalam ambao tunafanya kazi serikalini tunalelewa humu ndani. Sasa kama tunalelewa humu na kule na kule na kule katika dini na madhehebu mbalimbali, sasa kwa nini tutoke tena sisi ndio tuwe washauri wa serikali na tuhimize serikali ilete chanjo ya korona? Nani ametutuma? Hapana. Hapana. Tena ni rahisi tu kusema kwamba Yesu wangu alishafanya. Sisi tuna chanjo ya kudumu ambayo tumechanjwa kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hatuhitaji chanjo hiyo. Kama mna mpango nao kwamba kuna fedha utapewa, tafuta fedha, nenda kalime pale nusu eka, utapata tu fedha na utakuwa na baraka nazo. Lakini fedha hizi mnazotafuta kwa njia hiyo, hapana. Kwanza serikali itashangaa sana, Mheshimiwa Rais atashangaa. Ni wale ambao kweli walienda wakaadhimisha kuzaliwa kwa Yesu na wakashangilia, ndio hao. Siwe hivyo kwa Waanglikana, tumeelezwa. Kwa hiyo tuone thamani yetu katika kulitumikia na kuliinua na kulibeba taifa hili. Asanteni sana. Heri ya Christmas. Asanteni sana